If you are meeting someone, it means uko mbele yake. Does it make sense? Eh? Mkikutana na mtu uko mbele yake au mnapitana? These are nearly passing each other. Yes?
So this car has two only options, either go straight or turn right. So for this one,
Keti kidogo. Tuone. Ni vizuri hata hajasikia kitu. Tuendelee. Angela? I'm happy hajasikia kitu.
Acha nifanye.
Eh, sawa, acha afanye tuone. Let me see her mind. Unafikiria aje? I'm very happy hujasikia kitu. I knew it. What's your idea?
Amesema iko na two options.
Na tuendelee basi. Nipelekee white mbele ya truck. Pick up mbele ya truck.
Na naweza move the truck.
Gari yako ni white. Unaendesha gari ngapi at one time?
Moja.
Ah, gari yako ni white. What's your idea? I like the way you are talking to us. Kindly come over here. Come over. Come over this side. That's what we call communication, eh? Eh? Tuongeleshe.
So we go with the turn right. So I command you to turn right. So for this one I go like this, I sweep. So huko mbele yake kwa turn right. This one moves there.
By option 2. My Simple and direct.
Correct.
This is merely the same question imekuwa hapa, just transfer the same. Nimetransfer ile ilikuwa hapa nikaweka hapa. Mnasema ni ngumu. Si kweli? Si mimi si kweli?
Mm.
Angela, si kweli? Si tumeweka hizi gari hapa. Imagine I've just changed. Nikasema option 2 ni hapa. So nimetransfer nikaweka hapa nikasema tafuta option 2 ya truck. Hukumu inatoka hapa. Hivyo ndio tunachezea watu akili. Kwa mtihani mtu anaanguka tu sawa. Iende mbele ya hii gari bila kuchange lane. Bila kuchange lane. Pick up iende mbele ya green bila kuchange lane. Tabia matatu hatutaki. Mara kuingia mbele ya watu kudunga nini hakuna. We want to be professional drivers kutoka seniors, si? Eh? Kwa hivyo gari pick up ndio gari yako, sio? Iende mbele ya green. Usijaribu kuchange lane.
Already iko mbele ya green.
Hmm?
Iko already mbele ya hii.
Iko mbele yake. Huyu ako lane 4, huyu ako lane 1. Na kuacha mbele yake. Hawana uhusiano. Huyu ako major road, hiyo minor. Acha niwekee huko. Ikuwe rahisi. Tunasikia mtu atasema ku give way. Hakuna cha give way hapo, twende sasa. Gari ya white mbele ya green bila kuchange lane. Na maanisha nini, Angela? Isabella, Dan, Peter, Sibiri na nani? Ukiingia sitaki mambo ya kuchange lane hivyo, sivyo?
Oh, hivyo.
Maintain your lane. Kama umeamua kukanyaga ikanyaga hivi, sawa? Hakuna kuchange lane, kushift at any given point. Hii tabia ya watu ya matatu na pikipiki kudunga dunga mbele ya watu sitaki. Twende. What's an idea? Bila kuchange lane. Naomba uje huku kidogo tafadhali.
Umechange, umechange.
Pisha, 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 pisha. Kuja upande hii, kuna mtu anaumia aone. Kindly kama wewe. Kuja pande huku. Kuna mtu aone kwa wale comfortable. Let's move. Stop.
Umechange lane.
Hii inaitwa nini? Eh? Hii inaitwa aje? The whole of this inaitwa aje?
Yeah. Roundabout.
Roundabout. Iko na sheria? Moja.
Yeah, one, two, three, one.
Umefanya nini? Umetoka lane 1? Sasa yuko lane? Umeendaje ukatoka 1 sasa yuko lane 2? Mtihani niachie tu hapa. So you keep your lane. Mark you nimesema endesha hii gari ifike mbele hii bila kuchange lane. Kwa hivyo umevunja sheria rounda, umevunja sheria swali yako. Jaribu tena. We give 3 chances. Stop. In which lane are you? Lane 2. You are repeating the same mistake. So kindly have a seat. Note it down this time. Angela, come back to class.
So kwa exam kuna three chances.
3 chances. But not repeating the same mistake. Angela, come over. Can you resume standing?
Like it. Like your focus.
Ya white ikuje mbele ya green.
Bila kuchange lane.
Ikuwe mbele yake on the same lane.
Mbele ya hiyo green.
On the same.
Okay, this is a hint, eh? This is a hint. Kwenda mbele ya hii gari ni kumaanisha tujue option ya hii gari. Ukweli? Kwenda mbele ya gari kujua mahali gari na hii gari iko na option ngapi, Peter?
Kuna mbili.
Mbili. Ya kwanza? Kwanza iko nini?
Lane 4.
Traffic information ya lane 4.
Lane 4 unaweza enda, iko na 5 options actually. 5 options.
Four options.
Angela, tuongeleshe.
Ni 4 5. Kama ni 4. 4.
Four options. So inaweza enda straight.
Hizi enda straight.
Once you join the innermost lane, imechorwaje?
Oh.
You must turn right and using angles.
Okay, so 90, 180 na 270.
90 ni wapi?
Hapa.
Sivyo? Kwa hivyo namaanisha hii gari ifike hapa bila kuchange lane. Tunaelewana? Option 2 ya hii ni gani? Angela?
180.
180 inaenda wapi?
Kuja hapa.
Tunamaanisha hii gari ifike hapa bila kuchange lane. Option 3 ni gani? Isabella? Option 3 ya hii ni gani? 270 which direction? Clarify. Pinpoint, sivyo? Hii gari ifike hapa bila kuchange lane. Ya nne ya mwisho, Simiyu? 360 inaenda wapi? So it will make a complete turn and move straight. Of which nani amesema inaenda straight in the first place, which is wrong. You must make a complete turn. Si kweli? Kwa hivyo namaanisha hii gari ifike hapa bila kuchange lane, ifike hapa bila kuchange lane, ifike huku kuchange lane, ama ifike hapa bila kuchange lane. So hiyo ndio kwenda mbele ya gari. Tumeelewana? Now, Angela, lead us through vile tunaweza toka hapa tufike in either four places bila kuchange lane.
Well, gari ya white iko na two options. Either turn left or go straight. Haiwezi enda mahali because haitaweza kuchange lanes.
Nice. Anasema hii gari kuna option mbili. Ya pili hii ukiturn huku you'll be forced to kuchange lane na sheria imekataza.
Lane.
So we only have one option to move.
To go straight.
Ya kwenda straight. So tutumie ya straight mpaka tufike mbele yake. Nice idea.
So nikienda straight nitakuja kwa hii lane, kumaanisha ya green inaweza kuja kwa hii lane. Na ikifika hapa, the green one has an option kushift kwa sababu hiyo inaweza change lane, sisi hatuwezi. Ndio?
Wewe lakini shida gari yako ni white, si green.
Okay.
So you reason with white, not with the green. Right?
Yeah.
Reason with your movement, not pia sheria ya kujibu hii haiko sababu ishakanyaga.
Kanyaka barabara already.
Umesikia? Tumeelewana vizuri? So hii gari iko na right ya kwenda hata ngoja huko. Kama zingekuwa zote flat hivyo, huyu angeenda kwa white angekuja ya give way.
Kwanza.
But strategically put, imekanyaga wapi? That's why niliambia in the first place hakuna sheria ya kugive way.
Way.
Jisha ikanyaga kitambo. Si kweli? So white iendelee. Mr. Simi anafikiria nini? Simi amekataa tu kufikiria completely.
Okay.
Ameogopa.
He's out of zone.
No.
Yes.
Atakuja straight na hii lane 1 kuja mpaka hapa. According to me, akisimama hapa bado atakuwa mbele ya huyu.
Now, okay, you might be right, eh? Atakuwa mbele yake kibarabara, but by lane no. In fact, hawana uhusiano sahi. Si kweli? Because in the first place, if that one turns right, by 90 degrees option 1, atakuja lane 3.
3.
Now, suppose anafika hapa, hao watu tena hawatapatana. Juu lane 1 huyu ako na option ya kwenda wapi? Peke yake, si ndivyo?
Left na.
Huyu naye ana option ya kwenda wapi? Hawataikutana. So hawana uhusiano. Kweli? That's why ukiweka hapa na huyo hakuna mahali wanapatana.
Okay. Na if at all kuje then utumie haiwezi shift.
Changing off? Yeah, good question.
Dan, come over. Dan, come over. Our class representative. Ukienda mtihani tutamtuma to represent. Wengine tukiwa nje. Tuletewe license, sawa?
It might happen.
These are the types of questions wanauliza.
Yes.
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 So let me know.
What?
Let us move.
So but I can use only the first. Nitaenda hivi. Nataka kufikisha, nataka ni command the green car uende 360 degrees.
No.
So let me do like this. So the only option ni go straight. So option go straight. Give way.
Jaribu kuchange mkono, change mkono mtihani itaisha.
Give way.
Hawezi change mkono?
Yes. No stop over, no change of hands. Rule number 1 of MTB, done. Let's just correct before you move. MTB iko na sheria ngapi?
Use the longest way.
MTB iko na sheria ngapi? Simiyu?
Parking and last.
Use the shortest
Iko na ngapi? Answer my question.
Tatu.
tatu.
Tatu. Ya kwanza,
Use the shortest and most correct route without using
Correct.
use the shortest and most correct. Let's apply that.
Not using parking.
Now, wacha tusimame tu pale. Dan amekuja vizuri, ametoka hapa, sio? Amekuja ndio yeye amezunguka. Sio? Maana bila ameenda. Akati si amepita hapa. Ndio yeye ameenda amenyorosha akaingia parking.
Akarudi tena pale.
Ungetoka huku uingie tu parking direct.
Direct.
Direct. If you are coming from lane 1 or lane 1 here, you are allowed to enter parking direct.
Direct.
Oh,
Sasa, so Dan rekebisha hapo, na makosa umefanya.
sikuwa najua hiyo.
Yeah, twende.
So nitaenda oh.
Si ndio kusoma sasa?
I hope I don't do that one. Hesbon, do you remember?
So for first lane you can use parking directly.
I don't know lane 1.
Direct, yes.
Sikuwa najua hiyo. So sasa
Twende, twende. Let's check on his movement.
Mnakumbuka? Angela.
Yes.
And that's the easiest question than ever. Yenye kwa mtihani, that is the easiest one.
stop, give way. Stop sign. Don't proceed. Come. To turn right. Give way. So then you go straight. Okay, sorry, naachilia gari.
Twende, twende.
So for the straight.
Nimekubali juu una communicate, eh?
So straight, use the that lane. Then I command you, you go 360 degrees. So yes, this for green
360 degrees, 0 marks.
Lakini jana ulikuwa
car.
0 marks.
tu poa, lakini ile
Not 360, 270.
270 degrees option?
Option number 3.
Yes, correct. If umemove vizuri umefika na ucommunicate vibaya the last sentiment, you are wrong. So if you are not sure of the options, tafadhali unyamaze.
You are wrong. Yes.
Okay.
Sasa, so ukikosea vile umekosea hivyo, naita mwingine next.
Next.
Hiyo ni option 360.
270.
270 degrees, eh?
Q turn.
Option number 3. Sasa, nice one.
Na my question.
Hii gari iko lane?
3.
Nataka hizi gari siende lane moja zifuatane bila kuchange lane. Tunaenda meetings, sio? Kwa hivyo tunaenda tunyoroshe kwa lane moja. Tumejipata kimakosa, huyu ako lane 1, huyu ako 3, huyu ako 4. Na tunaenda chama, ama tunaenda kanisa, ama tunaenda party. Kwa hivyo tunaenda tunyorosha lane moja hivi na hakuna mtu anachange lane.
Tuna command moja ama zote tatu.
Reason wote gari zifuatane. Hizi gari nimeziweka red, white na green.
Umesema no changing lane.
No change of lanes. Tumejipata round lane 1, 3 na 4.
Like hata
Hapa na hizi ziko na two only options. So yeah. So since ikiwa hapa ni either go straight or turn right. Na ikienda straight itaenda hivyo na itakuwa lane 3. Na shida tunataka tukue command gari ni red, so yeah, yes.
Let's inaweza zunguka.
Hizi zunguka red itakuwa straight to like, so tunataka kuwa lane 1, so itaenda lane 3. Hiyo hizi, so go straight hapana, so ni turn right. Ikiturn right
Itara inaingia lane?
lane itaingia lane 3.
White imetoka wapi?
Hapo.
Itawezekana itaenda huko. So basically the setting in the first place mwenyewe chipe position hii gari imetoka wapi?
So ulisema hii ulisema hii red iende hivi.
Kulingana na mahali imetoka, option yake ni wapi?
For parking.
But red cannot be number 1.
yes.
Red cannot be number 1 because
Haiwezi kuwa number 1.
Sasa hii ndio hii ikuwe number 1.
Hapa gari command vehicle ni white.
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 I
Lazima ikuwe number 1.
Kwa sababu ya
have to do white, yeah.
Ndio inatupea direction.
Then kwa direction penye unaenda. Kwa sio bila hiyo kwenda, zingine zitaenda.
Hizi zingine hazitaenda.
Na
Hapo.
Yes.
vile ziko hivyo, white ndio anachukua shortest distance. Kwa hivyo we are using rule number 1 of MTB.
MTB.
Shortest and most correct.
Correct.
So ikiwa hapa umeenda tu straight, ishafika huko. Hii kitambo izunguke imetoka huku. Unaona? Ndio hiyo.
And
Alafu ichukue parking as last one.
Option.
Option.
Kwa hivyo in other words, nilikuwa nimesummarize rules of MTB using the three vehicles. Nimesummarize rules of MTB, shortest and most correct, longest most correct, alafu parking as last one. Summary.
tuweke ingine.
Unaona?
So hii ndo commanding vehicle. So it go straight.
Sasa tunaenda kwanza.
So straight.
Sawa, kwa sababu ya
So followed by this one. So you go 270.
Mm-hmm.
So it goes to the third line.
Mm-hmm.
So for this one,
Mm.
haijatoka ya green imetoka
you have to use the longest way. So use the parking, go stop, leave way, enter, come, turn right.
Yes, the parking, yes.
So in a lane kwa third lane zote hivyo.
ya green
At white in front of green, red iko pale.
Sawa. Barabara iko plain.
Wa.
Gari ya white mbele ya green.
So hii ndio inatuguide. So unaona kuna option four.
Free game. Si ati huyu anatuguide. Huyu ndio mtu hatari kwetu. Ndio sababu nimempea red.
Ana change lane hapa. Simama hapo kidogo. Juu danger.
But tumesema don't
Wrong. Wrong.
right.
Stop. Hiyo gari imetoka nini?
4.
How comes you are using lane 3 roundabout?
Oh. Kuja hivi. Ni shift. Siwezi shift niingie
No.
Ah, huwezi tumia
nini?
No.
By the time you are done shifting utakuwa umepita exit ile parking.
Eh. You are going where you have coming from.
Oh yeah, ngoja ngoja ngoja. Nilikuwa nafikiria.
Mm-hmm.
Tumengojea. Tumekupea ruhusa ukiwa hapo. For the first time nimeruhusu mtu asimame katikati ya barabara.
Toka tumevunja sheria lakini sawa, tuendelee.
We don't allow.
Hiyo gari iko pale.
So nifanye.
Two.
So stop.
Usijaribu kuchange mkono down. I'm seeing your intention.
So stop, give way. So ikipass.
Which option? You command which option? Red must go.
So then, so since siwezi tumia roundabout. So the only option niko nayo ni kutumia exit.
Exit.
Yes, because roundabout itanipeleka hapa, because from major to major still ni lane bado.
Nice, nice communication. Kindly stop. Let's reason together. Wachana gari kwanza. Now, simple question.
Oh, najua.
Nice. So give way, come.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nice. So I want to use roundabout.
Chua.
Gari imeisha mafuta.
Same option. Down. So stop, give way. So it ends straight.
Ende straight.
Yeah.
Sio uko kwa give way side.
Yeah.
Tuelewane kwanza. Are we class? Are we together?
Yes.
Tuko pamoja? Si hapo kwa give way.
Yes.
Amesimama aka ningoja, si ndivyo? Kwa hivyo ameniambia niende straight. Na mahali nitafika kwa give way pia nitasimama. Si hapo kuna give way. Hata mimi nitasimama hapo. Shikilia. Wewe pia siwezi pita hapo. Juu umesimama give way ukingoja, mimi pia niko give way nitangoja, siwezi pita hapo.
So hizi pita hapo, so utafika hapo.
Haipiti hapo. Pita iko hapa hivi.
Okay. What about kama sasa si huyu amesimama, huyu akikuja hivi anaweza change lane ile ya kumleta huku, alafu akuja change akuwe mbele yake.
Uko free kwa kuchange. Twende gari iko na mafuta. Gari iko na mafuta.
That what I'm saying, si amekuja hivi, kama anaweza shift akuje kwa hii, si ndio?
Unajua tunaenda mbele ya green.
Alafu atumie inaitwa U-turn.
Unatumia option lane gani?
Line 4.
Ulikuwa lane gani sasa?
Atakuwa nyuma.
Utakuwa nyuma yake.
Niko hapa.
Hiyo lane itakupeleka nyuma yake.
Oops, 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 oops. Yeah, nita shift nikuje ni give way.
Stop. Gari yako ni gani?
Huyu.
At no given point are you allowed kugusa gari ingine.
Oh, sawa.
Just communicate.
Okay, so hii gari ikikuja
Na ngoja aende option.
one.
Ukigive way mpe option. Usipopeana option itakupelekea mahali itakufungia.
Oh, sawa, nitangojea ende option 1.
Nice.
And then akienda option 1, nitaingia, ni shift lane, nipitie option 3.
Nice one.
So nikuje hivi and then ni green.
Usimalize mafuta yangu bure tafadhali, tuendelee.
Ni shift. Ah, nilikuwa nimeifikiria sasa nimesahau.
Nice challenge.
Tunajaribu kuja hapa.
No U-turn. Remember, there's no U-turn there. There's no U-turn.
Oh, nimepitia gani? Nimeshift, si ndio?
Hata si hatujui. Tuendelee.
Unaweza nipea one chance.
Naweza. Ah, okay.
Let us begin.
Sawa, wacha nianze tena. Nitakuja hivi. Ni shift, nikuje hapa. Ningoje gari ya red iende option 1.
Nice. Isabella, you kindly participate.
Hmm?
Try option one.
Go straight.
Hey, I want you to be active, huh? Kindly participate.
Niweke straight and then
Sasa umeonyesha uko present kwa class. Endelee.
nitaingia ni shift. Oops, nitumie option 3. Nikuje ni shift, ni turn hapa. Nitatumia naweza tumia parking spot.
You are free.
So nitatumia,
Use where necessary. Use where necessary.
naweza tumia parking.
So umemaliza safari utaenda parking.
Naweza rudi reverse.
Okay.
Stop.
Wait.
With you if I leave.
Naweza kuja nitumie lane ya katikati. After nimekuja ni shift kuje
Nimekuona ulishift, tuendelee.
then niingie ni give way aende
Wacha not driving another vehicle. Mtu aende, nani ataendesha?
apite aende.
Yes.
Then nikikuja nikiingia ni shift niende kwa hii lane what?
Lane 3. Stop.
Lane 3.
Achana gari hapo. Simiyu, weka tu hapo mahali iko. Isabella. Huyu mtu ako lane? Wait, ako lane? Tuelewana?
Tumeumia bwana.
It
So mnaumiza akili bure. So, dereva mzuri inafaa ujue mahali unaenda, si ndivyo?
The one nikauliza hivi.
Dereva mzuri inafaa ujue mahali unaenda. Usiende mahali hakuna barabara.
Unajua
Sasa naomba na.
unaumwa na kichwa. Na ni swali rahisi kama hiyo.
So you design your movement before you start your journey.
So haliwezi likaenda sawa sawa.
Plan your movement, si ndivyo?
Because ya ile ya red. Sawa sawa.
Yes. Na ndio nilikuwa na.